Niulize mie leba naijua mwenzio hivyo. Eti mie. Tangu na nakuja. Umejichanganya, yaani leba mimi naijua.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani.
Sawa.
Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana. Ona kaka na dada wanatakana.
Hey! Android. Android. Tenge, tengelele, tenge, tenge, tengelele, tenge, itikia tenge.
Mi sitakuitikia tenge wala sijui doti za vitenge wala nini. Mtaalamu umezingua. Wenyewe wauni wanasema umefeli. Ndugu yangu, sasa umenifanyia nini? Mimi nakuamini, naingia mtaani kule, nasema naweza kumchokoza hata mbavu, hata kidali namchokoza, najiamini kwamba mimi na kinga yangu. Lakini mganga macho ya jagwa, unachonifanyia sio. Mimi nimekung'utwa mtaani kule. Nafukwamba kuna jamaa mmoja na mashimo shimo mweusi hivi, kanikung'uta mno mtaani. Sasa kile nikijaribu kutapeli napata hela kidogo sana. Tofauti hata na hili uliniambiaga sijui nini utapiga mabilioni ya pesa.
Hey! Wewe sikiza nikwambie baba. Wewe unakosea. Sawa? Hizo dawa nilizokupa ni dawa za ukweli.
Kwa hiyo mama, tunafanyaje? Namuona kijana wako dhahiri kabisa hanipendi mimi, anampenda huyo mwanamke wake. Lengo la kuja hapa mama yangu mimi ni kuolewa na kijana wako. Sasa kijana wako kashanikataa. Mama, naomba unipe nauli yangu nirudi kijijini kwetu.
Hilo mwanangu lisikutie shaka. Yule ni kijana wangu na machungu aliyopitia yanamuumiza, bado yanamsumbua katika kichwa chake. Kwa hiyo hilo mwanangu lisikutie hofu. Moses ni kijana wangu na ujua udhaifu wake. Mwanangu akipenda anapenda, na alimpenda sana yule binti. Kwa hizo changamoto anazopitia zisikutie shaka kabisa mwanangu. Mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Nipe siku hizi 3 niendelee kuzungumza naye. Hizo siku 3 zikipita, kama bado ataendelea na msimamo wake, itakuwa sina budi mwanangu, nitakupa nauli urudi kijijini, japokuwa nilipenda sana uwe mkwe wangu.
Mama, ni rahisi sana kumpeleka ng'ombe mtoni, lakini ni ngumu sana kumlazimisha kunywa maji. Ila kwa kuwa wewe ni mama yake, acha nivumilie hizo siku 3. Mamangu, nilikuwa naitamani sana ndoa, lakini ndio hivyo, kijana wako anaonekana dhahiri hayuko radhi kunioa mimi. Ikishindikana hizo siku 3, nipe tu nauli mamangu, nirudi kijijini kwetu.
Sawa mwanangu, haina shaka. Ngoja tusubiri hizo siku 3 tuangalie msimamo wake.
Wenzako watajirika kabisa kupitia mimi, lakini masharti tunayakosea. Sawa? Jicho lako linaangalia karibu tu, haliangalii mbali. Wewe unaangalia mtu anayepita mbele yako ndio unamtapeli bila kuzingatia utajiri maskini. Sawa? Inatakiwa ukabe matajiri wenye hela zao, sio maskini. Wengine wanahangaika kuuza michicha, leo na watapeli. Haya, mwisho wake nini? Umepigwa kama hivyo. Na huyo uliyotaka kumtapeli ni Machete. Kimbaumbau saundi ya bufa. Mjomba, mbombo ngafu shinkumi hana. Sawa? Mwenyewe harakati zake za ukabaji. Tapeli kama wewe. Alichokuzidi kwake yeye ubavu. We ubavu una, yeye na ubavu. Ndio maana amekudunda. Sawa? Sasa leo huyu leo kakudunda. Mwingine akija na kuua. Kuwa makini sana kijana wangu, sawa?
Kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana. Ona kaka na dada wanatakana, dunia imeisha.
Wewe kijana, njoo, njoo mara moja. Mimi nahubiria neno la Mungu, wewe unapita tu, inaonekana hauna hata imani. Mimi nataka nikuhubirie wewe neno la Mungu ili mradi ujawe na imani. Mungu akulete katika imani yake uweze kumjua Mungu, maana vijana wengi wa mtaa huu wameharibikiwa.
Wengine wanatenda matendo maovu, wengine wanaua watu, lakini wewe leo hii Mungu amenikutanisha na wewe. Nataka nikupe neno la Mungu na wewe ukalisambaze kwa mataifa. Haleluya.
Mimi nakujua vizuri tu. Unapitaga hapa mtaani, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sasa sisi masela hatukusikilizi. Sisi masela harakati zetu za kukaba, hela zetu ngumu, hatuwezi kukugea wewe, si wajua kama sadaka. Cha kushauri, ingia pale Buguruni. Kana kiredio chako, Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo kuna vitabu vinauzwa kukuja buku mbili, jero 200, si wajua unapata maokoto. Na kama huna kiredio, wewe njoo pale mtaani kwangu, mimi ninacho na kukodisha tu. Kwa bukujero tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, si unajua mimi sinaga no money, msela safi, msela mtaa.
Sasa mtaalamu unavyoniambia kwamba wale wenye vitambi ndio wenye pesa, mi si kweli, mi nakataa hii kwa sababu kuna wakina Kibonge Mayele, ukimwangalia na vikwambe tumbo kule, lakini hata mia hana. Sasa mtu wa namna unamtapeli nini? Ndio maana tunafika hatua tunatapeli na wanafunzi. Ukimwona hata mtu hapa yuko flat, mtu kabonja kabonja handsome boy, mwingine yeye kasuku, unamtapeli tu.
Wewe. Yaani wewe sikiliza nikwambie. Sawa? Nimekwambia jitahidi, usimdharau mtu. Ukamwangalia tumbo kama kibonge mayai ana hela, lakini kitambi kinawakilisha huyu ana hela, suti zinawakilisha huyu ana hela. Usiangalie mtu katembea na gari ukajua kaazima. Vile vile anataka kaazima lakini pesa anazo. Sawa? Kwa makini.
Sasa nitawajuaje? Kwa sababu wale hawana gharama. Unajua sasa hivi mjini hapa kila mtu anajifanya doni. Ukutana nao babani kakula suti na nini, kumi naye mwenye tapeli. Samahani, naomba ukibariki chombo changu cha moto hiki, maana niliingia mtaani pale na mdoko nyola mtu anacheka cheka tu. Sasa naona kama vile akifanyi kazi.
Wewe. Sikia nikwambie. Hii sio bastola hii.
Sikiliza kijana, mimi sipo kama hao wengine. Mimi nimetumwa na Bwana kuja kulitangaza neno lake, kuja kupeperusha bendera yake, kuja kuokoa kondoo wa Bwana waliopotea. Nimekuja kukuokoeni wewe. Sijaja kuwaokoa watu wa kutaka kunipa maokoto yako unayoyazania. Nimekuja kulihubiri neno la Bwana, na siwezi kwenda mjini kuhubiri umulunga kutahivo hehinza pamwinyu. Nitahubiri kwanza mtaani kwangu, nitahubiri kwa mitaa na mtaa, ili mradi mitani inayotokea iweze kulijua neno la Mungu. Kama wewe nilivyokutana na wewe saa hii, ninakwambia pokea neno la Bwana.
Kwa hiyo ulitaka kuja kuhubiri kwenye mtaa wetu mradi upate maokoto. Mtaa wetu sisi wa kisela, si unajua umechangamka. Sisi hatulaga maokoto masela mavi. Si unajua zile pale, pita hivi baba pasta. Mimi napita hivi.
Ee Mungu Baba, naomba mpunguzie miroho ya mibangi na vilevi katika moyo wake na katika kichwa chake, asifikirie vilevi na miadarati, katika jina lako Baba wa Israeli.
Sawa? Hiki ni kitoi. Kama ulinunua umepigwa. Kariakoo pale wajanja wengi. Sawa? Kuna mtu anaitwa Misu pale. Sawa? Sudi Kilindo au matapeli au mambo kama haya. Anakuzia simu kumbe sabuni. Sawa? Hiki ni kitoi cha kuchezea watoto. Lakini mimi nitakufanya mazingara. Sawa? Kitakuwa cha ukweli. Sawa? Tenge tenge lili tenge tenge. Android. We. Ngoja nikutesi mwenyewe.
Oya.
Basi kijana wangu.
Nisi nikakutest, maana wewe dawa zako zinakuwa za uongo. Sasa hichi kitakuua kwa sababu wewe unanipa dawa za uongo.
Wewe kuna miili mingine hata risasi haipiti. Mijiwe haipiti. Usinitishie nyau. Ushanielewa eh? Haya.
Mama mkwe, leo nimekuja kutembelea mwanangu, kuja kukuombea dua kwa ajili ya mjukuu wangu anayekuja. Namuomba Mwenyezi Mungu aniweke ya Rabbi. Akiwa wa kiume nitafurahi zaidi kwa sababu atakuja kufuta chozi la marehemu mume wangu. Najua nitakuwa nimepata bwana mpya. Na akiwa wa kike pia sitakasirika, nitakuwa nimepata shoga yangu. Lengo kuu mwanangu ni kuja kukuombea dua. Nimelala nimeota nikasema ngoja niende leo nikaombee dua mwanangu. Maana tarehe zinakaribia, miezi inakwenda. Kwa hiyo kubwa mwanangu kuja kuombea dua. Allah atufanyie wepesi ya Rabbi. Ujifungue salama mpwe wangu ya Rabbi.
Amina.
Itakapofika siku basi ukienda tu Mungu afanye shani yake.
Amina ya Rabbi alamina.
Isiwe tena kusumbuka mwanangu.
Nyangemba wewe uishiwi maneno wewe. Haya, nimemzaa huyo wa kike au wa kiume, lakini mimi binafsi kilio changu ni mzae wa kiume. Ili mradi uje kuwa mkwe wangu nikutese nikuzeveze hatari.
Asante sana Moses kwa hichi kiasi cha fedha ulichonipa. Na nimeamini kweli unanipenda. Na hata hivyo Moses, kabla hatujarudiana, naomba utafute kiasi cha fedha ili tutakaporudiana tusikae kabisa mkoa huu. Twende huko tukaishi mbali.
Ina maana Ruby unazungumzia kuhama. Yaani tuhame katika mkoa wa Dar es Salaam leo hii. Hivi mimi napata wapi hizo fedha? Ruby, hivi unajua hata hiyo 500,000 niliyokupa nimeitoa wapi? Yaani hiyo 500,000 unavyoiona, nimepitia changamoto nyingi sana kuipata. Nimekopa. Imepelekea mpaka ile TV niliyonunua ili ikufurahishe pale nyumbani kwa kutazama movie, nimeiweka bondi mpaka imefikia hiyo 500,000 nimekupatia. Alafu sasa hivi unazungumzia habari za kuhama, tena kuhama kutoka nje ya mkoa. Ruby, nakupenda sana, ila kukupenda kwangu isiwe sababu ya wewe kuniweka roho yangu juu. Kiukweli swala la kuhama mimi siwezi.
Halafu kingine ya Mungu si asumani. Ninaweza nikalizaa pacha mama midume ngengele. Haya hapo tawile.
Hilo ndio itakuwa jambo bora zaidi. Hakujawahi kuwa na matara wa kiume, lakini sasa mimi nitaweka matara. Nitaweka zamu huku na huku.
Mwisho wa pita ukirudi kwa mama mkwe, mama vita.
Leo nataka nyama, leo nataka kisamvu. Nitakavyochemsha kama wanavyomchemsha mwanangu. Haya mwanangu, ngoja nikuache. Ngoja niende sokoni nikatafute vimboga hapo, niende nikasonge ugali nile.
Yaani wewe Nyangemba ukifika hapa kwangu tako lako halitulii chini. Hutaki kukaa hapa ukala, ukakaa ukapiga story na mtu ukabadilishana mawazo. Haya masuala ya kupika nyumbani kwako acha. Mimi hapa nyumbani kwangu tayari nimeshapika na kiugali kiko ndani. Ingawa sio share yako. Share yangu na mtoto. Sasa leo inabidi tukupe wewe huyu mjukuu apambane atakavyopambana. Chake ale bibi yake. Tulia ale bibi.
Mwanangu acha. Hiyo ni bajeti yako wewe na mume wako. Mimi mume wako kila ninapokutana naye aachi kuniachia chochote mwanangu, nashukuru. Hela ninao, acha niende sokoni nikanunue vifaa huko nikapike.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu.
Moses, unavyosema uwezi, uwezi vipi? Wewe inabidi upambane uniletee mimi hicho kiasi cha fedha ili tuweze kuondoka hapa. Na unavyosema uwezi, huo ni umama.
Ni kweli huo ni umama, na ninaposema huo ni umama namaanisha kwamba hupaswi kusema uwezi pindi mwanamke wako anapokuomba kitu, ila unatakiwa upambane kama mwanaume ili uhakikishe kwamba unamfurahisha mke wako na kumpatia kile anachokihitaji. Alafu kingine, jitahidi kuwa na msimamo katika maamuzi yako, usiwe kigeugeu. Na huyu mwanamke ni shetani tu. Shemeji, endelea kuwachezesha wanaume ambao hawajielewi na kujitambua kama hawa.
Kwa hiyo
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtu mzima analia kasemwa sana, kwetu mziki hatuzimi mpaka azana, unakaka na dada wanatakana, dunia imeisha mtalana. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana,